Viongozi kutoka jamii ya Ukambani wametoa ghadhabu zao kwa kiongozi walio wengi bungeni Adan Duale kwa matamshi anayodaiwa alitoa akihutubia kundi la vijana kwamba jamii ya Wakamba isiruhusiwe kupiga kura katika kaunti ya Garissa. Baadhi ya viongozi pia wameitaka mahakama kuu kuingilia kati na kumfungulia Duale mashtaka. Hata hivyo, Adan Duale ambaye ni mbunge kutoka eneo bunge la Garissa mjini ameendelea kuyakana madai hayo hapo jana.
Siku moja baada ya aliyekuwa naibu spika wa bunge Farah Maalim kufika katika makao makuu ya polisi upelelezi kulalamikia matamshi ya Adan Duale dhidi ya jamii ya Wakamba, viongozi wa Ukambani wanataka hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya Duale.
Ambieni Duale, tumetoka Misri twaelekea Kanani, na hatutakagi ujinga, na hatutakagi upumbavu, tunataka amani.
Mind your mouth.
Your long mouth.
Mind your language.
Wamemkanya Duale dhidi ya kukuza mbegu mbaya ya ukabila katika eneo la Garissa.
Na we Duale unapitia Ukambani ukienda Garissa, wewe unafaa kuona haya sana.
Wakati huo huo, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery amewataka vijana kutotumiwa na viongozi kusababisha vurugu.
What the government is advising, especially the youth, is to make sure that they don't break the law, they don't follow unnecessary intimidation.
Honorable Duale is now recruiting jobless young men, youths in Garissa, to use them to carry out mayhem on what he considers to be his own opponents.
And I asked them to produce the venue, the time, the video, the gadget, the person who recorded that purported fake clip.
Katika kanda iliyosambazwa kwa umma, sauti inayodaiwa kuwa ya Adan Duale inasikika ikiamuru kwamba Wakamba wasiruhusiwe kupiga kura katika kaunti ya Garissa.
Asanteni sana.
Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.